Mwanzo walivyokuwa wameoana, wallahi nsiwe mnafiki mwanangu, nilihisi kipo kitu kitatokea. Kwa sababu yule binti wa Mbagala, alafu Haji ndo vile mwambafai Mwambafai, yani mtu huyo yani yuko hivyo eh.
Mtu wa mjini. Kakangu mwenyewe a smart one, but pia yeah.
E, mpana mpana fulani, ana maneno, anajua, yani mjuzi wa kila kitu. Kwa hiyo nikasema huyu mtoto huyu binti wa Mbagala huyu mpole mpole. Sasa akashaingia huku.
Sidhani kama ni mpole Zaylissa, mi navyomwangalia. Mama, ulivyomwona Zaylissa ameingia kwenye ndoa na Haji Manara, ulihisi ile ndoa ingedumu?
Ah, kwa kweli kwanza kwa uzoefu wangu wa utu uzima wangu uliokuwa nao, kwa kumuona binti kama yule na Haji Manara, sikudhani kuwa ile ndoa itakwenda mbali. Nilihisi kitakuwepo kitu kwa sababu Haji mkubwa, alafu yule bado mbinti mdogo, na ukiplus waliopita walikuwa wadogo hivyo hivyo.
Sana.
Kwa hiyo nikaona hapa acha tu tuende, lakini ndoa kudumu nilikuwa nasema sidhani, sikudhani. Na kilichotokea leo kilinishtua. Kwa sababu gani? Niliona wamepita muda kidogo, nikasema labda itafika mpaka miaka 5 huko sita.
Waswahili wanasema ghafla mno,
Ghafla imekuwa hivyo.
hata mitatu jamani, hata miwili
Yani leo niliona kama msiba mzito, yani nilihisi kama natetemeka hivi, nishangaa, unajua.
sana man. It was heartbreaking.
Lakini hapo hapo tuende mbele na kurudi nyuma, ndoa mwanamme ndo anasimama mbele kuliko mwanamke. Mwanamme ndo ana nguvu ya kumweka mke wake vipi, amwachie vipi, ambane wapi, amkataze na vitu gani. Mwanamme ndo, kwa sababu yeye si ndo kichwa cha familia.
Kabisa.
Lakini Haji hakufanya kama yeye kichwa cha familia, alimfanya kama yule mke wa starehe wa kumuonesha mbele za watu, kama vile display fulani alimfanya hivyo. Kwa hiyo kwa vile twiga yule kama Msomali, yani ikawa ikaja kuwa vile
Show off zilikuwa nyingi. And she's beautiful. Man, it was mama, it was my favorite couple kiukweli.
e.
Ilikuwa couple yangu niliokuwa naipenda.
Lavidavi.